Hii ni Mtoro TV.
Ama kuhusu Sheikh Al-Qaradawi, ndugu yangu Harith Nkussa, umemfanya kwamba Sheikh Qaradawi ndio marji yako kuhusu kujuzu kushikamana masuni na mashia. Sasa nikufahamishe ndugu yangu Harith Nkussa, ujue wewe na wengine, tunapozungumzia masala ya kiilmu kuhusu mwanachuoni fulani, tunapaswa tujiulize kauli hiyo ya mwanachuoni huyo ni qaulul jadid au ni qaulul qadim. Wanawachuoni wanasema kauli kama alivyosema Imam Malik, nahnu qaumun naqulu al-yawma wa narji'u ghadan, sisi ni watu maimamu, anasema sisi maimamu ni watu pia, leo tutasema hivi, kesho tunabadilisha kauli yetu. Unaona? Sasa kwa sababu hiyo maulama wanajua ukitaka kumnukuu mwanachuoni yoyote lazima kwanza ujihakikishie hiyo kauli unaizungumza ni kauli yake ya sasa au ni kauli ya zamani. Hata katika madhehebu ya Imam Shafi inajulikana Imam Shafi ana qaulul qadim. Qaulul qadim za Imam Shafi ni alipokuwa yuko Baghdad, alipokuwa Iraq. Alipohamia Misri akafutu masala aliyoyakuta Misri ambayo yapo kama yale ya kule alikotoka, lakini mazingira yamebadilika, akabadilisha fatwa. Kwa hiyo kauli za Imam Shafi akiwa Misri zikaitwa qaulul jadid, kauli zake mpya. Sasa hili ni jambo muhimu sana ndugu yangu Harith Nkussa alielewe kwamba alipomnukuu na kuleta video ya Dr. Al-Qaradawi, Dr. Qaradawi ile ilikuwa kauli ya kwanza, msimamo wake wa kwanza. Alipokuja mwishoni uzeeni na amekaribia kufariki, aliona alipoteza muda sana. Tutakupa msimamo huu kuhusu Dr. Yusuf Qaradawi juu ya takrib baina Shia wa Sunna. Baada ya miaka zaidi ya 30 Dr. Qaradawi akajutia, na katika video hii anasema najuta kwa nini sikusikiliza ushauri wa wanachuoni wa Saudia, walinikataza lakini mimi sikusikia. Mtazame anavyoongea mpaka anakaribia kutoa machozi, utasikitika wewe mwenyewe. Hii ni video yake ambayo itaonyeshwa na pale anazungumza Dr. Al-Qaradawi. Ilikuwa katika Doha, Qatar. Alikuwa anazungumza Dr. Al-Qaradawi. Nadhani sauti iko chini kitu kama hicho, lakini mtaisikiliza. Anasema kiufupi kwamba mimi ninajuta kwa nini sikufanya nini, sikuwasikiliza wanaochuoni wa Saudia waliponikataza. Hawa jamaa ni jamaa waongo. Anasema nilikuwa namtetea, nilienda Saudia kuwatetea ili Saudia watoe pesa kuwapa Hizbullah. Hizbullah ni kundi la mashia magaidi kule Lebanon walipokuwa wanapambana na Israel. Maulama wa Saudia wakaniambia hapana, tusiwape hawa hawa, tukiwapa watakuja kueneza ushia. Baadaye anasema nimekuja kugundua yule hakuwa Nasrullah, alikuwa Nasru Shaitan, na lile kundi alikuwa Hizbullah, lilikuwa Hizbu Shaitan, na akasoma aya ulaika hizbu shaitani, hao ni kundi la shetani, kwamba anadiriki kujuta kiwango hicho. Kwa hiyo ndugu yangu Harith Nkussa, angalia wewe mwenyewe anasema nini Dr. Qaradawi. Jingine katika kumalizia, Harith Nkussa unadai kwamba wewe hutalala ukisikia mashia wanamtukana Ummul Mu'minin Aisha hapa Tanzania. Wallahi tukusikitikie, inaonekana wewe haukuhadhiri nini kinaendelea hapa mitandaoni, kwenye TV yao ya mashia. Jalala amezungumza akiwatukana maswahaba, Mama Aisha, Ummul Mu'minin Hafsa, Abubakar, Umar, wote anawatukana kina Muawiya, mpaka Bukhari. Katika klipu yake ya Bukhari anasema kabisa tazungumza na kumlaani Bukhari, Imamu al-Bukhari ambaye sisi kitabu cha Sahih Bukhari ndio tunategemea marji katika mambo yetu kuchukua sunna za Mtume, yeye anamlaani Imam Bukhari. Sasa labda kutukana unakokusudia Nkussa ukusikie ni matusi kama ya vijana wa mtaani yale, hayo huwezi kuyasikia, lakini wanawalaani maswahaba. Angalia klipu hizi hapa, hii klipu ya kwanza ya Ahmed Jalala anavyokuwa anazungumza kuhusu namna atakavyomlaani.
Atakavyomlaani Imam Bukhari, na hii nyingine alivyozungumza kuhusu maswahaba Abubakar na Umar, waharafu alqur'ana, wakabadilisha Qur'ani, kwamba Abubakar akatoa fatwa, amri ya dola, decree kwamba Fatuma Ali aletwe, na kama hawakukubali kuja kula kiapo nyumba ichomwe moto. Na Omar akachukua mwenje la moto akaenda katika nyumba ya Fatuma, akasukuma mlango, akamgonga Fatuma, mimba ikatoka. Ali akaletwa amefungwa kamba, anaburuzwa aje atoe baia. Ali mnayemzungumza nyie Mashia mnamdhalilisha. Sisi Ali wetu ni Ali ambaye ni Asadullah, simba wa Allah. Hakuna mtu angemfunga kamba Ali amburuze, hakuna. Mnavyozungumza hivyo na mnajidai ni imamu wenu, nyie mnamdhalilisha Ali. Ali hakuwa wa kufungwa kamba na yeyote, lakini kwa uongo wenu mnasingizia hayo. Ndugu yangu Nkusa, nadhani kama ulikuwa uyajui basi utayajua namna hiyo. Sasa kuhusu Dr. Tayyib anasema Mashia wanaotukana maswahaba ni wale wadogo wadogo kama kina Jalala. Tutakuja kuzungumzia hiyo baadaye, mashekhe wakubwa wa Kishia kwenye kitabu, au tafuta kitabu tu ya angalau kama unaweza ukakipata hicho, Mas'alatu Taqrib baina Ahli Sunna wal Jamaa wa Shia. Kitafuta mjalada wa kwanza, mjalada wa pili, sio kikubwa sana. Pita humo uone huyu aliyoandika ni katika maulama wa Al-Azhar. Upite humo uone anazungumza nini, matusi ya wanachuoni wakubwa kwenye Usulul Kafi, kwenye Biharul Anwari, kwenye Anwari Numania, vitabu vikubwa vya Kishia wanavyotukana maswahaba. Sasa Dr. Tayyib labda na yeye aliingia kwenye udanganyifu kama alivyodanganywa Sheikh Shaltuti. Hata mtu mkubwa anaweza kadanganywa, Mashia mafundi mno. Kwa hiyo hilo usidhanie ndio hoja kwamba bana wanaotukana ni hao wadogo wadogo, unaona wakubwa hawatukani. Labda kama wewe utakuwa hujaelewa. Kwa hitimisho langu kwa ndugu yangu Harith Nkusa, mrangi mwenzangu, unatoka Bolisa na Bolisa ndio shina mimi la umamani kwa mama, babu yangu yuko pale, unaona. Ndugu yangu, ningekushauri yafuatayo. Kwanza, kwa kuwa wewe ni msemaji wa Samahatu Mufti, mshauri Samahatu Mufti, makasi wengine tukizungumza mnatuambia tunazungumza kwa ukali. Haya, wewe kazungumze taratibu na Samahatu Mufti, umshauri, hebu baraza lifanye bahthi ya kutosha kuhusu tarikhi ya hii dawatu takrib baina ahlus sunna wa Shia. Baraza kabla ya kuamua mnavyoendelea, fanyeni bahthi. Nini kilitokea toka mwaka 49 ilipoundwa mpaka hapo, mpaka kina Kardhai wanakufa, wanalia, wanatoa machozi kwamba waliingizwa mkenge, walipigwa changala macho. Na kushaurini, wewe ni msemaji wa Mufti bana, unaweza kukaa naye ukazungumza naye. Mimi siwezi kuzungumza tena, maanake wengine tukizungumza kwa lugha ya indhar unaambiwa umemkosea heshima Mufti. Wengine ndio sauti zetu zilivyo hivyo hivyo. Jingine, ndugu yangu Harith Nkusa, wewe mwenyewe binafsi fanya baadhi ya kutosha kuhusu swala la Mashia hapa nchini. Inaonekana hujui nini kinaendelea. Wewe ni msemaji wa Mufti, mara nyingi uko naye, kwa hiyo hujui kinachoendelea mitaani. Naweza nikakupa udhuru. Fanya bahthi ujue Mashia nini kinaendelea mitandaoni, wanavyotukana maswahaba na nini. Mbona klipu zao zipo nyingi tu. Kama huna nitumie message, namba yangu unayo, takuforwardia klipu za Mashia kina Jalala na Mashia wengine wanavyotukana maswahaba. Ili ukizungumze uweze kuzungumza. Ukinyamaza tujue ni yale yale, fahali yatakallam man fi fihi ma, atazungumza yule ambaye kwenye kinywa chake kuna maji. Chura aliulizwa, mbona wewe useme? Akasema, jamani, mimi daima kwenye kinywa changu kuna maji, siwezi kusema. Sasa hayo maji sio lazima yawe maji yenyewe, inawezekana ni maji mengine. Nasema hayo niliyosema kwa nia ya dhati kabisa ya kutoa ufahamu wangu na ufahamu juu ya masuala ya dawatu takrib baina al-sunna wal jamaa, hususan tukirakizi kwenye ulichorakizi wewe ndugu yangu Kusa kule Al-Azhar. Barakallahu fikum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.